Ucheleweshaji wa malipo kwa wazabuni na wakandarasi. Hili ni tatizo kubwa karibia halmashauri zote na ni tatizo pia kwa upande wa serikali kuu. Mheshimiwa Spika, imekuwa ni desturi kwa halmashauri nyingi kuua biashara za wazabuni wazawa kwa kutowalipa madeni yao kwa wakati. Halmashauri zinazoongozwa kudaiwa na wazabuni au wakandarasi. Namba 1, halmashauri ya wilaya Iringa bilioni 2.86, halmashauri ya Chamwino bilioni 2.84, halmashauri mji Tarime bilioni 1.734, halmashauri ya mji ya manispaa ya Kinondoni bilioni 1.732. Kutorejeshwa kwa fedha zilizotolewa kama mkopo kwenye vikundi shilingi bilioni 88.42 na uwepo wa vikundi hivyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa hoja hii, halmashauri 180 sawa na asilimia 97.8 ya halmashauri zote zimeshindwa kukusanya marejesho ya mikopo kwa muda mrefu. Deni hili limeongezeka kutoka bilioni 47.01 iliyoripotiwa katika mwaka wa fedha ulioishia Juni 2021 hadi bilioni 88.42. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 47. Aidha, halmashauri zimeongezeka kutoka 155 mpaka 180. Hichi ni kiashiria cha uwepo wa tatizo sugu kwenye halmashauri zetu, mikoa yetu na TAMISEMI wenyewe. Mheshimiwa Spika, mifano: halmashauri ya manispaa Kinondoni bilioni 7.86, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam bilioni 5.56, halmashauri ya Temeke bilioni 2.89, halmashauri ya jiji la Arusha bilioni 2.71, jiji la Tanga bilioni 1.31 na Mbarali bilioni 1.16. Tumesema tutataja mpaka mnyoke. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha kutopeleka fedha za miradi. Mheshimiwa Spika, kamati imekutana na changamoto ya kusimama kwa miradi mingi ya maendeleo inayotekelezwa katika halmashauri kutokana na Wizara ya Fedha kutopeleka fedha. Mfano, halmashauri zilizopokea ruzuku ya maendeleo pungufu ya bajeti kutoka serikali kuu ni ifuatavyo: Halmashauri ya wilaya Ileje pungufu kwa asilimia 63. Halmashauri ya wilaya Hanang' pungufu kwa asilimia 58. Jiji la Dar es Salaam pungufu kwa asilimia 53. Halmashauri ya wilaya Tarime pungufu kwa asilimia 39. Mheshimiwa Spika, kutopeleka fedha za maendeleo katika halmashauri kunakwamisha ukamilishaji iliyopangwa ya miradi ya maendeleo. Halmashauri kutochangia mapato yake ya ndani katika miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, mwongozo wa Ofisi ya Rais TAMISEMI umezielekeza halmashauri kutenga asilimia 40 au 60 kutokana na vigezo ambavyo imevitoa ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hata hivyo, halmashauri nyingi baada ya kupeleka fedha kwenye miradi ya maendeleo zimekuwa zikitumia fedha hizo kwenye matumizi ya kawaida. Mifano ya halmashauri ya wilaya Bunda haikupeleka asilimia 84, Chamwino haikupeleka asilimia 78, Uvinza haikupeleka asilimia 54 na Rorya haikupeleka asilimia 49.8. Mheshimiwa Spika, kwa halmashauri 74 tulizokutana nazo, jumla ya bilioni 13.4 hazikupelekwa katika miradi ya maendeleo kutoka katika vyanzo vya ndani. Mheshimiwa Spika, kuna hoja ya kutokamilika kwa miradi ya maendeleo kwa wakati. Hoja hii inahusu shilingi bilioni 112.24 ikiongozwa na jiji la Tanga imetumia bilioni 9.62 lakini miradi haijakamilika. Muleba imepokea bilioni 2.06 kutekeleza miradi 17 haijakamilika. Igunga ina miradi 27 iliyopaswa kutekeleza kati ya 15 na 16 mpaka 2021 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.07 na wenyewe hawajatekeleza.
Mengi ya miradi hiyo ni maboma ya zahanati yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi kuanzia mwaka 2000, mingine hadi 2015, mingine hadi 2021. Mheshimiwa Spika, hii ni aibu. G. Pangea Mineral kugoma kutoa fedha kwa ajili ya mradi wa hospitali ya manispaa ya Kahama. Mheshimiwa Spika, Tume ya Madini iliandika barua yenye kumbukumbu namba 11/250/01C/16 ya tarehe 21 Machi 2022 kwa halmashauri ya manispaa ya Kahama ikiwataka Pangea walipe shilingi bilioni 3.98 kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje na wodi ya wazazi, ikiwa ni fedha kwa ajili ya mpango wa kufunga mgodi wa Buzwagi. Hata hivyo, Pangea imekataa kutekeleza hoja hiyo ama elekezo hilo na imeilipa Kahama milioni 805.6 peke yake na kugoma kutoa zingine. Mheshimiwa Spika, tunaitaka serikali ichukue hatua za makusudi ili kuhakikisha deni linalipwa kwa halmashauri ya Kahama ili miradi iliyopangwa itekelezwe. Mheshimiwa Spika, utendaji usioridhishwa na baadhi ya halmashauri. Wakati wa mahojiano na mkurugenzi ama wakurugenzi halmashauri ya wilaya Nkasi, Kibaha na Kigoma, tulibaini kuwepo utendaji usioridhisha wa halmashauri hizo pamoja na uwepo wa viashiria vya ubadhirifu wa fedha za umma kama ilivyofafanuliwa katika taarifa kubwa. Kamati tutaiomba Bunge ili kuiomba Ofisi ya Ukaguzi wa Taifa kufanya ukaguzi maalum katika halmashauri hizo kuanzia kipindi cha 20, 19, 2020, 2021 na 2022.